Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi, nami niungane na waheshimiwa wabunge kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Gertrude Lwakatare, mbunge mwenzetu wa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuzungumzia swala la CORONA kama ilivyo ada kwa wabunge wengine. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye public panic ya ugonjwa wa CORONA. Ni haki ya Watanzania wote kupata taarifa sahihi ya ugonjwa huu frequently. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanategemea taarifa sahihi kama ilivyoelekezwa na serikali, waipate kutoka kwa waziri wa afya au waziri mkuu au rais mwenyewe. Tukiangalia taarifa tulizonazo, mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri alitoa taarifa juzi kushinda jana, lakini ukiangalia siku chache zilizopita alitoa taarifa siku ya Ijumaa. Mheshimiwa Spika, kwa nini tunasema haya? Tunasema haya kwa sababu taarifa ya waziri ndio taarifa ambayo ina public trust. Sasa sisi kama nchi kwenye janga kubwa kama hili, inapita siku moja, siku mbili, wananchi hawajui ni kitu kinachoendelea, hawajui kama kuna ongezeko. Hata kama hakuna ongezeko, wana haki ya kujua hali ya CORONA ikoje kwa sasa. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu watu wanaanza kutafuta unreliable source. Sasa kama waziri alitoa juzi, ameshinda jana, jana ni kimya. Leo pengine hatujui kama itakuwa kimya vile vile. Lakini tukiangalia taarifa ya habari, mimi pekee niipongeze ITV. Ina mareporters wengi kutoka nchi za Afrika Mashariki. Tukiangalia taarifa ya habari saa 2, unasikia waziri wa Kenya anasema nini, wa Uganda anasema nini, nchi zote Burundi, Rwanda wanasema nini, lakini ukija kwetu unasikia maombi. Sasa wananchi wanataka kujua hali ikoje ili waweze kuchukua tahadhari. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kwamba ili kuzuia wananchi wasianze kuanza kuangalia Kigogo leo ameposti nini, mambo ya hearsay, mambo ya mitandao, tujielekeze, waziri atumie media kuhakikisha kwamba information zinakuwepo day to day. Hivi kuna shida gani kama waziri akitengeneza kalenda kama wenzetu wa nchi za jirani wanavyofanya? Kila siku lazima wazungumze kuhusu hali ya CORONA ilivyo nchini. Hata kama kuna ongezeko, hata kama hakuna ongezeko, wananchi wajue. Kama ni saa 7 kamili, tunajua saa 7 kamili wananchi wanamsubiri waziri anasema nini kuhusu CORONA. That's how we need. Watu wanataka kujua hali ikoje kwa sababu janga hili lina public panics. Mheshimiwa Spika, niende kwenye swala jingine la press conference zinazoendelea hivi sasa nchini kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, labda waziri atuambie kama Wizara ya Habari inachukua hatua gani kuwasaidia waandishi ambao.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa
Mimi Ali Saleh.
ndio Alisale, endelea.
Napenda kumpa taarifa mbunge kwamba taarifa ya leo imetolewa na Tanzania wagonjwa wote ni 284, na hii kwa mgao kwamba Zanzibar wameongezeka sasa ni 83 na bara ni 201. Kwa hivyo wote ni 284 na vifo 10.
Nakushukuru sana Alisale, manake inaelekea Devota hafuatilii taarifa na kwa hiyo analaumu rais na serikali na waziri. Taarifa hiyo Mheshimiwa Devota.
Mheshimiwa Spika, nimemsikia, lakini nachosema sisi tuna haki kama Watanzania, kama ilivyo mataifa mengine. Tunaona jamani vyombo ambavyo wenzetu wanavyotumia media kuhabarisha wananchi, hata kila baada ya masaa mawili matatu waziri akitoa hizi taarifa kuna shida gani? Na hii itaondoa sana wananchi kwenda kwenye hizi unreliable sources za kupata information. Mimi msisitizo wangu ulikuwa ni huo. Kwa mfano kama jana hakukuwa na taarifa yoyote zaidi ya ile ya juzi, lakini kama imetoka leo tunashukuru.
Nakushukuru sana
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.